Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imetekeleza zoezi la usafi kwenye fukwe za Dengu, kanda nambari 1. Hii ni moja kati ya matukio ya kila mwezi yanayolenga kuboresha mazingira kupitia kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam iliyoanzishwa na Halmashauri ya Jiji. Zoezi hili limewaleta pamoja raia, viongozi wa eneo na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa lengo la kudumisha usafi wa fukwe hizi maarufu. Leo tunashuhudia jitihada za pamoja katika kuhakikisha Dar es Salaam inabaki safi, salama na yenye kuvutia.
Kwa majina naitwa Sara Mwakijoro, ni afisa afya mazingira, niko kanda namba 1 jiji la Dar es Salaam. Kipekee leo tulikuwa tunafanya usafi katika fukwe yetu ya Dengu iliyopo karibu na hospitali ya Aga Khan. Imekuwa ni utaratibu wetu wa mara kwa mara kufanya hivi, ikiwa ni sehemu ya utunzaji na usafi wa mazingira, lakini kikubwa kutoa hamasa kwa jamii, na ndio maana kama unavyoona kwa asilimia kubwa hapa ni wadau wamejitokeza, maana sio serikali. Kwa hiyo tuna wadau wakubwa kabisa, Mazingira Plus wamejitokeza, tuna wadau wa Aga Khan wenyewe, tuna wadau kutoka Africab, wakandarasi wetu wa usafi na jamii kwa ujumla wana Kivukoni.
Siku hii ya leo tumekusanya taka, jumla ya taka kilogramu 3,400 ambazo ndani yake taka zilizoongoza ni vifungashio vya chakula, yani zile taka za nylon ambazo zinafungiwa chakula, lakini pia chupa za plastic ambazo zinawekewa vinywaji mbalimbali zikiwemo maji na juisi, lakini pia ni tumekusanya vikombe vya plastiki ama zile tunaita plastic cups ambazo zinatumika mara nyingi na watu ambao wanakuja katika fukwe hizi na kufanya mambo yale ya burudani. Lakini pia taka hizi zimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha uchafuzi wa bahari katika hii miaka hii ya karibuni. Lakini pia bila kusahau zile taka ambazo zinatoka majumbani zikiwepo pampers pamoja na taka ambazo zinatumika katika matumizi mbalimbali ya nyumbani.
Niko na mkurugenzi mkuu wa Go Green hapa ambaye anaitwa Fatima Ezi, ni Director of Go Green Africab Groups. Leo tumekuja kuwakilisha zoezi hili na tunafurahia sana tuwe nasi wote, na zoezi zitafuatazo zote tuwe pamoja. Tunachoamini umoja ni nguvu. Kwa hivyo tunataka ushirikiano, mazingira yetu yawe safi, jiji letu ikae safi kwa ushirikiano bora.
Kwa jina ninaitwa Fatema Ali Izi, mkurugenzi ya Africab Go Green. Africab Go Green ni tawi la Africab. Africab Go Green natengeneza na pia nasaidia mfugaji wa nyuki wa Tabora. Karibuni ofisi yetu Mivinjeni Kurasini, Dar es Salaam.
Katika fukwe hizi za Aga Khan tumepata kufanya usafi na kuondoa taka nyingi zikiwemo taka hatarishi na taka ambazo si hatarishi. Kwa hiyo nimefurahi sana kujumuika katika event hii na nimeweza kufurahi kujumuika na wenzangu, kupata experience zaidi, na nawasihi sana vijana wenzangu kushiriki katika event kama hizi, kushirikiana katika kufanya usafi ili na nyinyi muweze kupata kujifunza mazingira, ni kwa jinsi gani mnaweza kutunza mazingira yenu, sio ya nyumbani tu bali hata ya sehemu nyingine. Asante.
Jina langu ni Joseph Jackson Lunduma, afisa mazingira kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Tuko hapa kuwakilisha baraza katika tukio hili la usafi wa mazingira. NEMC kama baraza, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha mazingira yote ndani ya nchi ya Tanzania yanakuwa salama na kila Mtanzania anaishi kwenye mazingira yaliyo salama. Tumekuja kuungana leo katika tukio hili la usafi, na wito wangu kwa jamii, matukio kama haya yasiwe tu kwa siku maalum, iwe ni tabia ya kila mmoja wetu katika eneo lake la makazi, sehemu anayofanyia shughuli zake, ahakikishe linakuwa safi na yeye akiwa ni mshiriki moja kwa moja katika kuhakikisha mazingira yake yanakuwa safi.
Zoezi la leo linatukumbusha kuwa kwa nguvu ya ushirikiano tunaweza kuhakikisha jiji letu linakuwa mahali safi, salama na lenye kuvutia kuishi.
Kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ni mwito wa kudumisha utunzaji wa mazingira kila siku, sio tu kwa ajili yetu, bali pia kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hii ni Mazingira TV, mimi ni John Mwonga.